Wanakwaya wa kwaya ya watoto wa parokia ya Tokeo la Bwana Burka, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Tumsifu Yesu Kristu.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni Winifrida Matthew, natoka katika parokia ya Tokeo la Bwana Burka, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Mary Innocent, natokea katika parokia ya Tokeo la Bwana Burka, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni Happiness Lazaro, natoka parokia ya Tokeo la Bwana Burka, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni Diana Edward, natokea parokia Tokeo la Bwana Burka, Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Somo la Injili katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 12. Siku ile Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kupanda mbegu. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi. Kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa, moja 100, moja 60 na nyingine 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Mungu.
Somo katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi ya 31. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevalia nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro kuwekwa mlangoni pake na ana vidonda vingi. Yeye hutamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja kumlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini akafa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Na yule tajiri pia akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akisema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, maana nateseka mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akamwambia, "Mwanangu, kumbuka wewe uliyapokea mema yako katika dunia, vivyo hivyo Lazaro alipokea mabaya. Tazama wewe unapokea na mabaya, na Lazaro sasa hivi yuko hapa anafarijiwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wakwetu wakitaka kuja kwenu wasiweze, na wakwenu kutaka kuja kwetu wasiweze." Tajiri akasema, "Baba, naomba umtume Lazaro nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili nao pia wasije ingia mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akamwambia, "Mwanangu, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao." Akasema, "La, baba Ibrahimu, iwapo kama akiwaendea mtu aliyetoka katika wafu watasadiki." Ibrahimu akasema, wasipowasadiki Musa na manabii, hata yeye akienda hawatatubu. Neno la Mungu.
Somo katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 mstari wa 13 hadi 25. Mtu mmoja katika ule mkutano alimwambia, "Bwana, mwambie ndugu yangu tugawane urithi aliotuachia." Yesu akamwambia, "Rafiki, ni nani aliyeniweka kuwa msimamizi na msuluhishi kati yenu?" Basi Yesu akamwambia makutano, "Ujihadharini na kila tamaa, maana uhai wa mtu hautegemei mali alizokuwa nazo."
Basi Yesu akamwambia mfano. Kulikuwa na bwana shamba ambaye shamba lake lilizaa mavuno mengi. Naye alijiambia moyoni mwake, nitafanyaje nami sina mahali pa kuyaweka? Nitafanya hivi, nitabomoa lile ghala la zamani na kujenga jipya. Nitahifadhi mali zangu zote na mazao yangu yote. Nitaiambia nafsi yangu, una akiba ya matumizi kwa miaka na miaka. Ponda mali, kunywa, saza. Basi Yesu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo nitaichukua nafsi yako. Je, hizo mali zote ulizojirundikia zitakuwa za nani? Basi Yesu akamalizia kwa kusema, ole wao wajirundikiao mali kwa sababu yake yenyewe, maana ufalme wa mbinguni sio wao. Neno la Mungu.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 14 mstari wa 25 hadi wa 30. Palikuwa na mtu mmoja aliyetaka kwenda zake ng'ambo. Kabla hajaenda zake, aliwaita watumishi wake watatu. Wa kwanza akampatia talanta 5, wa pili talanta 2 na wa tatu talanta 1. Kisha akaenda zake. Wakati akiwa anaenda zake, yule wa kwanza akachukua talanta 5 na akaanza kuzifanyia biashara, akapata faida talanta 5. Yule wa pili naye vivyo vivyo akaanza kuzifanyia biashara na akapata faida talanta 2. Yule wa tatu akachukua fedha ya bwana wake na kwenda kuifukia chini, hata atakaporudi ampe bwana wake fedha yake. Baada ya siku nyingi kupita, bwana wake akarudi akiwa anakagua mapato na matumizi ya fedha zake. Akaja yule wa kwanza akamwambia, Bwana, ulinipa talanta 5 na sasa na talanta 5 faida. Bwana akamwambia, vyema sana mtumishi wangu, umekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, utakaa nami siku zote na kufurahi nami. Akaja wa pili akamwambia, Bwana, ulinipa talanta 2 na sasa na talanta 2 zaidi. Bwana akamwambia, vyema sana mtumishi wangu, umekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, utakaa pembeni yangu na kufurahi nami siku zote. Akaja yule wa tatu akamwambia, Bwana, kwa kuwa ulikuwa mtu mwovu, niliogopa kutumia fedha yako na nikaichukua na nikaifichia, na hata utakaporudi nikurudishie fedha yako. Bwana akamwambia, wewe ni mtumishi mpumbavu, kwa nini hukuchukua fedha yangu ukapeleka hata kwa watu wa benki, itakaporudi irudi na riba? Kwa kuwa aliyekuwa nacho atazidishiwa, na asiyekuwa nacho atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Chukueni talanta 1 na mumpe yule mwenye talanta 10. Na mumchukue huyu mtu mumtupe nje ya giza nene, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Neno la Mungu.
Msipofanana na watoto,